Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ni kukaribishe katika magazeti siku hii ya leo, of course ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuiona na tunaweza kuungana pamoja live magazetini tuweze kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo, habari ambazo zimejitokeza kwenye magazeti mbalimbali ambayo yamenifikia asubuhi hii ya leo. By the way, leo nina magazeti kadhaa ambayo nimeyapata na ni magazeti ambayo inabidi niyasogeze kwako wewe mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV. Nitakuwa na gazeti la Mwana Sports, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Tanzania Daima michezo kurasa mbele na nyuma, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Majira pamoja na gazeti la Habari Leo. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Habari Leo, JPM azungumza mazito vita ya CORONA, ni habari ya kwanza ambayo naipata kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini viongozi wa dini wamlilia Mungu janga la CORONA. Unaambiwa bajeti ya habari yaongezeka, yajivunia mafanikio yao. Lakini pia ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili hili la Habari Leo, na wao pia kwa siku ya leo wameweza kutueleza ni kwa namna gani ambavyo unaweza kujikinga na CORONA kwa kutupa mbinu mbalimbali ambazo hizi ukizitumia basi kuna uwezekano mkubwa ukawa salama na ukaendelea kubaki salama juu ya madhara ambayo yanasababishwa ama kuletwa na CORONA. Mwana HAS_BILLION, of course, leo pia ninalo gazeti la Majira ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kwamba MAGUFULI atema cheche mapambano ya CORONA. By the way, wagonjwa wa CORONA nchini wafikia 284. Ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Majira. Lakini pia unaambiwa MAGUFULI afanya moja kati ya mambo mapya kabisa, afanya uteuzi, agusa wizara ya afya pia. Lakini pia ameweza kusema kuna baadhi ya watu ambao wameiba bastora na kuiterekeza polisi. Moja kati ya habari ambayo inaonekana pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, kama ambavyo pia ninaweza nikawa na kusomea, kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION na wewe unaweza ukawa unajionea. RWAKATALE ni mmoja kati ya watu ambao wanasema kuzikwa leo Dar es Salaam. Moja kati ya habari ngumu mbaya, tunaita mbaya kwa sababu pia hakuna anayefurahia, lakini pia kwa upande mwingine ni nzuri kwa imani zetu za kidini kwa sababu tunapata time ya kuweza kupumzika na kuianza safari ya maisha mapya ambayo tunakuwa tunaelekea huko ambapo hakuna aliyefika na kuturejeshea habari ambayo tunaishi naye. Lakini pia kwa mjibu wa namna ambavyo tumeishi na kushika misingi ya kiimani na kidini, tunaambiwa ni safari nyingine ya milele kwa duniani hapa. Of course, mama amepiga mwendo, safari ameimaliza salama, lakini pia ni wakati ambao inabidi tuweze kuhakikisha tunamuaga kwa mara ya mwisho. Unaambiwa JPM atoa maagizo mazito ya CORONA. Hii ni Nipashe, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo. Lakini pia unaambiwa Subashi anasema Dr. Mengi alipigania uchumi wa viwanda nchini, habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Nipashe. Usajili mpya wanahabari wanukia, msako kuanzia waliopandisha bei ya sukari, moja kati ya vitu ambavyo anataka kuvifanya, na tayari gazeti la Nipashe limeshadupasha juu ya hii habari. Naona habari picha hapa, viongozi wakiwa wanasalimiana, lakini wakiwa wamevalia pia barakoa kama sehemu mojawapo ya kuweza kujikinga na balaa ama janga hili la CORONA nchini. Ni moja ya habari ambayo tunaweza tukaiona na kuipata kupitia gazeti la Nipashe. Lakini pia ninalo gazeti la Mwananchi, Mwana HAS_BILLION, gazeti ambalo linaongozwa na habari kubwa zaidi ambayo inasomeka kuwa JPM Da haitofungwa kwa sababu ya CORONA ni kauli nzito ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa JPM, yani John Pombe MAGUFULI. Lakini pia ni misimamo kadhaa ambayo imewekwa na gazeti la Mwananchi imeweza kuitoa hiyo misimamo kwa kuandika sehemu ya kulia upande wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Wanaambiwa waliokumbwa na mafuriko wilaya ya Moshi walala nje. Ni mafuriko ambayo yamejitokeza mara baada ya mvua kali kuonekana maeneo ya Moshi, na ndipo baadhi ya watu wamejikuta kilala nje kutokana na madhara ambayo yamesababishwa na mafuriko hayo. Mwana HAS_BILLION, hili ni gazeti la Mwananchi ambapo ndani yake tunaona namna ambavyo unaweza kujikinga na janga la CORONA, na tunaweza pia tukawa tunaiona hii picha upande wa kushoto wa gazeti hili kama ambavyo Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unatazama. Inaonyesha mtu ambaye amevaa barakoa, lakini pia akionyesha namna gani ambavyo unaweza ukajikinga. Na upande wa kulia pia wameonyesha kirusi cha CORONA, na hii ni uchambuzi mkuu wa 2020. HAS_BILLION na kusogezea habari hii kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama live kutokea hapa HBTV. By the way, pia ninayo habari nyingine, nayo ni habari ambayo ninaipata kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi. MAGUFULI, hofu ni ugonjwa hatari kuliko CORONA. Hofu ni ugonjwa hatari kuliko CORONA. Polisi yanasa mtandao mauaji ya bodaboda. Polisi yanasa mtandao mauaji ya bodaboda. Watoto wadai baba yao ameuza mali zao baada ya kukataa kuhudhuria harusi yake. Watoto wadai baba yao auza mali zao baada ya kukataa kuhudhuria harusi yake. By the way, kwa wale ambao hawafahamu kwamba kuna baba mmoja bwana kutokea nyanda za juu kaskazini mwa Tanzania mwenye umri wa zaidi ya miaka 80 ambaye ameweza kufunga ndoa na mrembo mara baada ya mama yao ama mke wake kuweza kuaga dunia ama kupoteza maisha. Sasa unaambiwa watoto wamegoma sana. Mzee, ni wakati wa kupumzika na kuwaza mambo mengine, sio kutiwa pressure za mahusiano. Naambiwa love is a dead prey. Pray that game, eh? Yeah. So watu wanasema mambo mengi sana kuhusiana na hili. Sasa mzee mwenzangu we, miaka 80 na kitu naingia kwenye ndoa mpya na mrembo mchanga. Mzee utanisumbua. So watoto wakagomea harusi, watoto wakasema baba usitutanie bwana, we don't wanna be there. So akaachana nayo, na chojitokeza mtu wangu ni kwamba mzee Yesu umegoma kuja kwangu, nauza mashamba. Sasa amepoteza karibia kila mali ambayo ilikuwa inamilikiwa na watoto wa kuwazaa yeye mwenyewe, and that was the end of the story. Hivyo lakini gazeti la Uhuru unaambiwa JPM aanika mbinu kushinda CORONA. Unaweza kupata gazeti hilo katazama habari ambayo imejitokeza humu ndani. JPM aanika mbinu kushinda CORONA. Habari kubwa sana hii. Waziri mkuu awashukia wanaouza sukari bei juu, lakini pia wapigwa faini Zanzibar kwa kuwanawisha watu vitakasa mikono fake. Mwanazbilioni wapigwe faini Zanzibar kwa kuwanawisha watu vitakasa mikono fake. Ni balaa sana hili kujikinga na CORONA. Mambo yanazidi kuwa mazito, hali inakuwa mbaya, vifo vinaongezeka, wagonjwa maradufu. May God stand on our side. Wana HAS_BILLION, Mungu atusimamie, Mungu akae pamoja na sisi. By the way, Tanzania Daima pia wanakuambia ubunge ni balaa, waivuruga CCM. Mchungaji RWAKATALE kuzikwa leo, mgonjwa wa CORONA mbaroni. Amefanya nini? Kuna tatizo gani? Mgonjwa wa CORONA mbaroni. Polisi Dom wamzuia Mbowe. JPM atilia shaka barakoa za nje. Lakini pia ni moja ya habari ambazo zinaonekana kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mwana HAS_BILLION, kama ambavyo unaweza ukawa unaliona right now. Mimi ninaishia hapo. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, endelea kuburudika kujipatia live magazetini 24/7, nikimaanisha siku zote za wiki, kila asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 Kamili za asubuhi. Nikutakia time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.